Yesu alinichomoa katikati ya usela, kisha akaniokoa bila kujali usela, kanifanya kuwa chombo nyumbani mwake Bwana. Ndani ya Yesu kihivi ndio natumika. Asante Yesu, now I'm a youth pastor. Madogo wamekubali, wananita pastor kaka. Wazee wanataka nitwe mtume kijana, na wamama wananiombea sana, na kwa raha zangu Yesu wananishushia shia upako na kunijaza uweza wa kuhubiri Injili na watu wakaokoka. Ya, naitwa Mnene Makweta, naangalia Holiness TV, Life in Christ.
Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini, ila hataki hata kuupeleka kinywani pake. Hebu tusome tena hapo kwenye Methali 21. Methali 21. Methali 21 mstari wa 25. Biblia inasema matakwa yake mtu mvivu humfisha, kwa maana mikono yake hukataa kufanya kazi. Mikono yake hukataa kufanya kazi. Unalia, unataka kazi gani? Ziko kazi nyingi, ziko biashara nyingi, iko elimu nyingi. Sasa hivi watu kusoma saa yoyote. Ukitaka kusoma hata ukiwa mzee hivi unasoma. Hata kuone kwenye maombi kanisani haupo, kwenye kazi haupo, kwenye kazi yako kufanya hapo nyumbani hakupo, hata kile kitanda ukutandika. Kiangalie, sikiliza, jiangalie mwenyewe. Naomba angalia kule na nyumba. Roho Mtakatifu akurudishe. Unaona hata aibu kuliko kule. Hata masafuria, hata mavikombe yamebaki pale hivyo hivyo. Mvivu mpaka hata sahani uliokula hapo chakula ni mvivu kuiosha. Acha nikubonde leo. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako usimsahau Mungu. Ndio mahali wanaenda wanakutana mpaka na manabii fake hivyo hivyo. Lakini wakishapata pia wanamsahau Mungu. Kumbukumbu sura ya 8. Nisomee hapo nabii wa Bwana. 8:11.
Ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako.
Asante. Angalia watu utakuta wanakimbia sana, wanamtafuta Mungu. Wakishafanikiwa hivi kidogo wanachoropoka. Na ndio maana unateseka hapa. Si kwamba Mungu haoni. Anakumbuka jinsi anapokupa alafu unamsahau. Ukipata 10,000 tu Mungu unamwacha kilomita. Ukipata kazi, tunaomba kila siku, unakuja hapa, naomba kazi, naomba kazi. Ukishapata kazi unasema niko busy. Hutaki tena maombi. Wakati hujaolewa unaenda kuomba maombi mpaka mlimani unapanda. Unampiga hata picha kwa siri alafu unapanda na picha. Unamkamata mpaka harusi ikipita. Ikishaingia ndani hamna, niko busy. Mungu hayuko hivyo hata siku moja. Jihadhari ukila na kushiba. Jihadhari ukipata uwanja ukajenga hapo nyumba yako. Anasema moyo wako usinuke ukanisahau. Maana ukinisahau na mimi nitakusahau. Nitakusahau tu. Kuna sana unalia kweli, Mungu anaficha uso. Usije ukadanganywa. Usimsahau Mungu aliyekutoa katika nchi ya utumwa. Utawapiga maadui kwa huu mkono Mkono wako ni wa kufanya kazi, mkono wako ni wa kupokea. Mkono wako utaweka juu ya wagonjwa watapata afya. Mkono wako hata ukishika nguo ya mtu mgonjwa, ukiombea, ukiipeleka, akivaa anakutana na uponyaji. Alafu unacheza na mkono huu. Mtu asicheze na mkono wako. Leo umekuja, kesho unarudi, unatembea kama kinyonga, huwezi fanikiwa katika maisha yetu hata siku moja. Mungu wangu akubariki leo. Nani ananielewa vizuri? Maombi ninayoomba hapa leo lazima yajibiwe. Kuna watu watatu, wanne, watano hapa wanaenda kupokea. Kuna watu wanaenda kujibiwa ndani ya nyumba zao, ndani ya nyumba zao, ndani ya nyumba zao, ndani ya ofisi zao. Kuna maadui wataanguka kwenye ofisi yako, kuna maadui wataanguka kwenye biashara, kwenye ndoa, kwa watoto wako. Kuna maadui wataanza kuanguka, wataramba majibu leo. Jesus.
Madhabahu ya ufukara, madhabahu ya ukichaa. Unajua kuna madhabahu hata ya ukichaa inaweza ikakaa kwenye familia ikazuia maisha ya watu yasiendelee. Fire, fire. Yes. Tamka zaidi, tamka zaidi, tamka zaidi kama unaweza, tamka zaidi. Usio mtu wa kutazama tu, usio mtu wa kutazama tu.
Nyota yake iko mkono wa kushoto. Nyota yake iliyochukuliwa iko mkono wa kushoto. Achia, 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 achia haraka, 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 achia. Nyota,
Nyota yangu,
rudisha, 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 rudisha nyota zao, rudisha nyota ya mafanikio, ya mafanikio yao, ya mafanikio yao.
nyota yangu.
Pepo ondoka, pepo ulioshikilia nyota zao unaachia, iachie haraka. Mpe haki yake, mpe haki yake, mpe haki yake. Huyo bibi aliyemshika mtoto huyu, huyo bibi aliyemshikilia huyu mtoto. Ninakupa dakika, ninakupa dakika. Ondoka. Nimesema ondoka, nimesema ondoka, na uachie ile fedha, uachie, achia, achia haraka haraka, rudisha, rudisha, rudisha ulivyovichukua, rudisha haki za binti huyu, achia pamoja na mume wake. Toka, toka, toka! Nimesema sitaki nikuone hapa, achia. Uliiba ule mzigo, ulipeleka wapi? Ulitaka akae nyumbani, hata kaa nyumbani, hata kaa nyumbani, hata kaa nyumbani. Toka, nimesema toka, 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 toka. Piga kelele haraka, unakutana jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu, jina la Yesu. Na haribu kila mitandao yako, mitandao yako. Piga haraka, haraka, in the name of Jesus. Ondoka, unaenda, sitaki ubaki hapa. Kazi moja, kazi moja, kazi moja. Haya, ondoka na virago vyako. Namtaka Mary hapa, namtaka Mary hapa, namtaka Mary hapa, namtaka Mary hapa. Ile nafsi yake ilikokamatwa, ile nyota yake ilikochukuliwa, ile uharibifu wa mapepo, pepo, pepo, jini chuma ulete, jini chuma ulete. Haraka, kimbia, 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 nataka uzima. Jesus. Haraka, haraka. Ninaomba Bwana kaibariki upya kazi ya mikono ya mama huyu. Neema yako isimame, nguvu zako zisimame, na juu ya mume wake umewatafuta siku nyingi, nawe jini maaba ulikuwa umejificha, umejificha, ukajificha. Pepo la kisasi ondoka, usirudi hapa tena. Jina la Yesu ninaomba uzima, naomba uzima katika Yesu Kristo. Damu ya Yesu inanena mema, Unajua nikisema hivyo unafanikiwa.
Inanena mema, damu inanena mema,
Inatutakasa,
inatutakasa,
inatutakasa,